Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeukataa wosia uliokuwa ukidaiwa kuandikwa na aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania marehemu Reginald Mengi, pamoja na mambo mengine, ikieleza kuwa haukidhi matakwa ya kisheria ili kuwa wosia halali. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Yose Mlyambina kufuatia shauri la mirathi lililokuwa limefunguliwa na watu wanne wakiwemo ndugu wa marehemu wakiomba kuteuliwa kuwa wasimamizi wa mirathi hiyo. Jaji Mlyambina amefikia uamuzi huo baada ya kukubaliana na hoja za pingamizi ambalo limewekwa na mmoja wa watoto wakubwa marehemu Mengi pamoja na ndugu yake marehemu Mengi waliokuwa wakipinga uhalali wa wosia huo. Shauri hilo la mirathi namba 39 la mwaka 2019 lilifunguliwa na Benson Benjamin Mengi, William Onesmo Mushi, Zoebu Hasuji na Silvia Novatus wakiomba kuteuliwa kuwa wasimamizi wa mirathi hiyo kwa mujibu wa wosia huo. Hata hivyo, mtoto wa marehemu Mengi Abdieli Reginald Mengi na ndugu wa marehemu Mengi Benjamin Abraham Mengi waliweka pingamizi dhidi ya wosia huo wakipinga uhalali wake huku wakiwasilisha jumla ya sababu nne za kuupinga. Sababu hizo ni pamoja na kwamba haukuwa umepigwa muhuri na saini iliyokuwepo ilikuwa ni tofauti na saini ya kawaida ya marehemu Mengi na kwamba haukushuhudiwa na ndugu au mke wa marehemu. Pia walikuwa wakidai kuwa marehemu hakuwa na uwezo wa kuandika wosia kwa kuwa alikuwa na matatizo ya kiafya tangu mwaka 2016 na kwamba unaondoa katika urithi watoto bila kuzingatia mila. Mahakama Kuu baada ya kusikiliza hoja za pande zote katika hukumu yake iliyosomwa na Jaji Mlyambina na nakala yake kupatikana hivi karibuni kwa matumizi ya umma, alikubaliana na hoja za pingamizi hilo dhidi ya wosia huo na kuikataa kuwa ni batili. Jaji Mlyambina alikubaliana na sababu hizo za pingamizi na pamoja na mambo mengine amesema kuwa inawanyima urithi wanaye bila kutoa sababu na kwamba ziliingizwa mali za mke wake mkubwa. Kwa uamuzi huo, Jaji Mlyambina hakuwateua waombaji hao kuwa wasimamizi wa mirathi na badala yake aliwateua Abdieli na Benjamin kuwa wasimamizi wa mirathi na akaelekeza mali za marehemu zigawiwe warithi wanaostahili kwa utaratibu wa kawaida kama wa mtu ambaye hakuacha wosia. Awali mjane wa marehemu Mengi, Jacqueline Mengi, alijaribu kuingia katika shauri hilo bila mafanikio baada ya mahakama hiyo kutupilia mbali maombi yake mara tatu.